Katika Kanisa Katoliki tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka kuvitumia au tunavitumia vikiwa vinafundisha, yani vina maana zake, vitu vingi sana. Sasa ukimtazama padre kama anakuja kusoma au kuadhimisha misa, vitu vyake vyote alivyovaa vina maana. Ndani kabisa huku amevaa kitambaa kinaitwa amito. Maana yake ni kama ishara ya kofia ya chuma. Anapoivaa au anavaa ile amito, padre anasema unilinde, nilindwe na madhara mbalimbali. Kwa anavaa. Alafu baadaye anavaa kanzu nyeupe. Ile kanzu nyeupe ile lazima iwe nyeupe siku zote, kwa sababu ni ishara ya utakatifu. Padre anatamani kuwa mtakatifu. Alafu baadaye anajifunga kwa mshipi hapo. Ule mshipi ule nao una maana yake, anataka ajifunge, ajikanie mambo mbalimbali, hasa katika mambo haya ya kujamiana haya au na usafi wa moyo. Kwa hiyo anajifunga pale. Alafu anakuja anavaa nguo fulani huko juu. Kwa sasa lile joo lile ambalo lazima liwe na alama fulani ya Kristo, lile joo kubwa lile inaitwa kasula, ile maana yake msalaba, na yeye anauvuta msalaba kama Yesu Kristo. Sasa unapokuja na vitu vingine hivyo hivyo vina maana yake. Askofu anavaa mavazi kama padre hivyo, lakini baadaye anakuja anaongeza kofia ndogo yenye kindonya hivi, ile inataka kuashiria kwamba yeye ameshukiwa na Roho Mtakatifu, ile ni ndimi ya moto. Alafu anavaa kofia kubwa ile yenye marepe mawili, maana yake yule anaunganisha Agano Jipya na Agano la Kale. Unaona? Sasa vitu vingi tu vina maana yake. Sasa unapokuja pete, vijana, pete maana yake yeye kwanza kama maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza, yeye ana uhusiano wa pekee na jimbo lake. Ana uhusiano wa pekee na jimbo lake. Kwa hiyo ni kama mahusiano ya kindoa hivi. Lakini maana ya pili sio hilo tu, ni mamlaka. Pete tangu zamani ilikuwa na maana ya mamlaka. Wahi kusikia kule kwa mtoto mpotevu kule kwamba baba yake alimpa pete, maana yake kumrudishia mamlaka katika ile nyumba. Kwa hiyo pete ilikuwa ishara ya mamlaka, na zamani ndio ilikuwa muhuri wenyewe. Mtu anataka kuweka muhuri, anachukua, anachovya katika pete yake ile, anagonga mahali. Kwa hiyo mamlaka. Sasa kubusu pete ya askofu au ya baba mtakatifu au sio ya kardinali, maana yake kutambua mamlaka ya yule mtu. Kwa hiyo unapobusu unasema nakutambua wewe kama kiongozi wangu jimboni, au ukibusu baba mtakatifu nakutambua wewe kama mkubwa wangu wa kanisa na kadhalika. Kwa hiyo kubusu pete ni kutambua, yani ishara ya kutambua mamlaka ya yule mtu kiroho. Kwa hiyo maana yake sasa kama ubusu inakuwa kama hutambui hayo mamlaka au unayakwepa, labda unamwonea wivu au sio unafanya nini. Kwa hiyo ni jambo rahisi tu kubusu ile, kutambua kwamba una mamlaka umepewa na kanisa, umepewa na Yesu Kristo, utuongoze sisi katika jimbo hili au mahali hapa.